Shukuru uongozi wa kamati hii ya ukaguzi ya nchi za wa madini wa nchi za Maziwa Makuu kwa kuamua kuleta mkutano huu katika jiji la Mwanza. Hii ni mara ya kwanza kwa mkutano wa aina hii kuja hapa Mwanza, na sisi tumeichukulia hii kama ni fursa na uthibitisho kwamba jiji la Mwanza lina uwezo wa kuweza kupokea wageni na kufanya mikutano ya kimataifa kama ambavyo imedhihirishwa katika kikao hiki. Nchi 10 zimewasilishwa, zimewakilishwa. Lakini jambo la pili ambalo ningependa kulisema kwa mkoa wa Mwanza ni kwamba pia wageni wetu wamepata fursa pia wasaa wa kuweza kuangalia fursa za utalii ambazo tunazo. Wameweza kupata na fursa ya kutembelea kisiwa cha Saanane ambapo ni mojawapo ya visiwa ambavyo vinajishughulisha na utalii, na wameweza kuona utalii uliopo, na tumewaambia pia kwamba tuko jirani na maeneo ya utalii makubwa kama mbuga ya Serengeti na wanaweza pia kuitembelea. Kwa hiyo jiji la Mwanza pia unapokuja hapa unaweza ukafanya kazi ya mkutano na kufanya maamuzi, lakini wakati huo ukapata fursa ya kuweza kutembelea, ukafanya utalii na kujionea vivutio vilivyoko katika nchi yetu. Tunawashukuru pia kwa sababu wameleta mkutano huu hapa, na tunaamini kwamba kwa biashara wamekuwa wameikuza ya Mwanza, kwa sababu walipokuwa hapa wameweza kukaa hapa na kuacha fedha zao kwa njia ya hoteli na vile huduma ambazo wamekuwa wakizipata. Sasa nirudi kwa maana ya nchi yetu. Kama alivyosema kiongozi Mheshimiwa Balozi, nchi hizi zimejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na maliasili nyingi. Lakini mara zote changamoto imekuwa kwamba hizi maliasili ambazo Mungu ametupatia zinawasaidiaje wananchi wa nchi zetu. Na mimi ninashukuru kwamba hii kamati ya ukaguzi inafanya sehemu yake katika kuangalia na kuhakikisha kwamba mali asili hizi zinapovunwa, basi biashara hii ikiwa wazi, tutaweza kuona wananchi wanapata faida katika biashara hii au wakati uvunwaji unaendelea. Na tumesikia pia kwamba katika nchi yetu tumeanza kuona sasa kuna kampuni nimeambiwa mbili ambazo zitaanza kufanya kazi ya ukaguzi. Sababu mwanzoni kampuni nyingi zilizokuwa zinafanya aina hii ya ukaguzi wa madini zilikuwa kampuni kutoka nje. Sasa tunaanza kuona kwamba nchi zetu pia zinaanza kuingia katika sekta hii. Na hii ni faida kwa nchi za Tanzania na nchi zingine za Maziwa Makuu ambao wananchi wake wataunda makampuni yatakayofanya kazi katika sekta hii. Na namna hii tunaanza kuona wananchi wetu wakiendelea kupata taarifa na ufahamu zaidi na kuweza kujielimisha zaidi katika teknolojia ambazo mwanzoni tulikuwa tunaziona kama ni teknolojia zinazohusisha watu wa nje peke yake. Na mimi nichukue fursa hii kusema kwamba awamu ya tano serikali ya awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli imeendelea kupiga hatua na kupiga kasi katika kuwasaidia wanyonge ili waweze kupata faida ya rasilimali ya nchi zao, na nafikiri hicho ni kitu kizuri na tumuunge mkono katika kuhakikisha kwamba hilo linawezekana, lakini sio kwa Tanzania tu, lakini pamoja na nchi zote za Maziwa Makuu.